Yes, tunakwenda kuzungumza na Hans Rafael katika mchezo wa Wekundu wa Msimbazi Simba dhidi ya Jwaneng. Mchezo huu ni mchezo wa Wekundu wa Msimbazi Simba kwenda kuonyesha Tanzania wana nini hasa kuelekea katika hatua ya kufuzu robo fainali ligi ya mabingwa barani Afrika. Hans Rafael anatuambia kwa kukitazama kikosi cha Wekundu wa Msimbazi Simba, Simba wana nafasi kiasi gani na tutarajie nini sisi wa Tanzania kuelekea kwenye huo mchezo. Hansi, nataka tutazame kidogo mchezo wa Wekundu wa Msimbazi Simba. Simba wanasafiri. Mchezo wa kwanza walicheza na ASEC Mimosas, walikubali kulazimishwa sare ya bao 1-1. Mchezo huu Simba ni mchezo ambao unatakiwa waingie kwa aina gani na mwalimu Benchika afanye nini? Maana leo ametambulishwa Benchika na atajiunga na kikosi cha Wekundu wa Msimbazi Simba.
Oh my goodness, ni mechi ngumu sana, mechi ngumu sana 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 sana, mechi ngumu kwa sababu hali ya hewa jinsi ilivyo kwa Simba, hali ya hewa sio nzuri, wachezaji tayari wana pressure kubwa. Nadhani siku ya kesho Benchika atakuwa na kikao na wachezaji kuzungumza na mchezaji mmoja mmoja, yaani inabidi azungumze nao mmoja mmoja. Nadhani inawezekana asimwambie Zimbwe jinsi ya kukaba, asimwambie Zimbwe jinsi ya kupiga cross, ila atakuwa anataka kuwatengeneza psychologically kichwani. Yaani ndo kitu kikubwa sana ambacho Benchika atakuwa anakifanya, sababu hivi vingine vyote wanavijua, lakini jinsi gani unarudisha confidence ya wachezaji ambayo imepotea ndio kazi kubwa sana, kwa sababu mpira unaanza kuchezwa kichwani, ndugu yangu. Kama kichwani hamko sawa, then forget about hizo results. Yeah, so ni mechi ngumu kwa sababu wanakwenda kukutana na timu ambayo wengi tulihisi labda ni kibonde wa group, lakini to be honest sio kibonde. So kilichotokea kule Casablanca wote tumeona kwamba au finalist wa CAF Champions League last season wamekufa kwao kipigo kimoja. Brother, hii haijaja kwa bahati mbaya, si haijaja kwa bahati mbaya. Jwaneng Galaxy wana kocha yule yule ambaye alicheza na Simba kipindi kile. Huyu kocha amedumu na group la wachezaji wale wale, akina Windel Wydad, unakumbuka anafunga magoli mawili hapa Taifa, bado yuko pale. Lakini pia amekuwepo akina Baruti, si ndio? Gilbert Baruti amekuja hapa Tanzania, anajua vizuri ardhi yake. Sesinho mfungaji wa goli la juzi dhidi ya Wydad yuko pale, mshambuliaji anafanya vizuri sana na movement, anaweza kupiga mashuti, anafunga na amekuwa na performance nzuri sana. Mwangalie mtu kama Dr. David kwenye midfield, Pesmo kwenye midfield, au nakwambia ni namba 6 wawili wa Jwaneng Galaxy. Age yao bado ni ndogo, mmoja miaka 23, huyu Dr. David miaka 22. Technically wako vizuri kweli kweli, wanakaba. Lakini hao akina Gilbert Barua ni 30 plus, akina Sesinho wote 30 plus. Windel Wydad ambaye alifunga goli hapa Taifa, magoli mawili, nadhani ana miaka 29. Kile kikosi chote ukikitazama cha Jwaneng Galaxy, asilimia 98 ni wa Botswana wote. Ni wachezaji wawili tu ambao wanatoka nje ya Botswana. Mmoja nadhani ni yule Dube ambaye anatoka Zimbabwe na Windel Wydad ambaye nadhani anatoka ziti Mozambique, kitu kama hicho. Lakini wengine wote waliobaki ni wa Botswana. So wanaongea lugha moja.
Yes.
Wanaongea lugha moja.
Lugha moja.
Yaani Jwaneng wamekusanya ile cream yote ya Botswana wameiweka pale kwao. Afu ligi yao imekuwa na ushindani sasa hivi, imekuwa na ushindani. Yaani akina Gaborone sasa hivi wako vizuri kweli kweli, wana perform vizuri. Akina nani sijui Ghost Glory zile timu zote zinafanya vizuri. So ligi ya Botswana imekuwa very competitive. Akina Township Rollers wako pale wanafanya vizuri. That's why Jwaneng wamekuwa wanafanya vizuri. So ndio timu ambayo Simba wanakwenda kukutana nayo hiyo. Wako nyumbani. Kwa bahati nzuri Simba wana rekodi nzuri na uwanja wa Jwaneng. Last time walikwenda pale wakashinda 2-0. Nakumbuka goli la dakika ya 3 la Tadeo Lwanga, dakika ya 6 John Raphael Bocco, wanashinda 2-0. Lakini this time around Jwaneng watakuwa wanajiuliza kwamba hakuna muda sasa wa kukutana na Simba kama huu. So Simba wanatakiwa kucheza ile mechi kibabe. Kwanza wasahau matatizo yanayoendelea nje ya uwanja. Pili, Wachezaji waamue kujitoa kwa 100%.
Okay.
Alafu sina wasiwasi na Benchika kwa sababu ni moja kati ya hao makocha ambaye anaweza akatengeneza timu ya ushindi ndani ya muda mfupi. Yaani yuko kimipango zaidi kuliko kutengeneza timu ya muda mrefu.
Okay.
That's why amekuwa anadumu kwenye timu miezi 2, mwaka, miezi 8, miezi 9 na anafanikiwa. So inawezekana akatengeneza mpango mkakati ndani ya kipindi kifupi. Yaani hii wiki akatengeneza kikosi chake first 11 na mpango mkakati, guys tunakwenda ku defense, tunapiga counter attack au tunakwenda kupossess. Itadepend na yeye, ataangalia jinsi kikosi chake kilivyo, and then akapata matokeo. Lakini to be honest, mechi ya Jwaneng Galaxy na Simba ni mechi ngumu sana.
Ndio. Hansi, mimi nanukuu maneno yako hayo ambayo umeyazungumza. Benchika ni mwalimu mzuri. No doubt kila mtu anajua Benchika ni mwalimu ambaye unaweza kumpa timu kwa muda mfupi sana, lakini akaitengeneza kwa ajili ya kutengeneza kikombe. Yeye mara nyingi anaamini akiwa na wachezaji wazuri basi lolote linawezekana. Lakini game ya wekundu wa Msimbazi Simba na ASEC Mimosas ilivyoisha kwa sare ya bao 1-1, tulinukuu maneno ya Che Malone, kitasa cha dunia, kikiwa kinazungumza ya kwamba timu yao ina mapungufu mawili matatu, na miongoni mwa mapungufu ambayo Che Malone ameyazungumza, amesema ni fitness yao kama haiko vizuri. Ni mchezaji huyo bana, hayo maneno hajazungumzwa na mashabiki, mchezaji mwenyewe amekiri kwamba fitness yao iko chini, lakini ukijaribu kuona alichokizungumza ni sahihi, kwa sababu hata ilikuwa 50-50 ya kuania mipira siku ile, unaona Simba wanakwenda chini kwa urahisi. Sasa hili nalo kama ni tatizo sugu kwa Simba, je, Benchika kwa huu muda mfupi anaweza kulitatua na Simba ikapata fitness na ikaenda kupambana? Maana kuwa na wachezaji kuunganisha kwa muda mfupi sawa, lakini fitness limeonekana ni tatizo hasa kwa timu, na hili tatizo linatafuna kweli kweli timu hii.
Unajua, nilizungumza hichi kitu baada ya kuona performance ya mechi mbili za kwanza za Simba. Nikasema sina imani na fitness coach wa Simba, Bwana Etege Kimana.
Okay. Kimana, okay.
Niliandika kwenye page yangu ya Instagram, mashabiki wa Simba wakanimwagia matusi mengi sana. Nikasema okay, matusi haya ni haki yangu, lakini nimemwambia ukweli kwa sababu mimi ni mchambuzi. Nikarudia mara ya pili nikaandika kuhusu huyo huyo Etege Kimana. Wakaniwekea matusi, lakini wakaanza kugawanyika. Wengine wanasema ni kweli brother, wengine si unajua kuna watu wanapenda timu kuliko mpira na uhalisia.
Yeah. Ni kweli.
Nikaja redioni nikazungumza. Mtu wa kwanza kufukuzwa alikuwa ni fitness coach Etege Kimana. Unaweza kuwa na wachezaji wazuri, una kocha mzuri, lakini kama fitness coach wako level yake ni ya chini, huwezi kufanya chochote. Issue mimi nimeiona kabla msimu kuanza kwamba fitness level ya wachezaji wa Simba iko down sana.
Ndio.
Kabla hata ya Che kuja kuzungumza juzi, kabla hata mashabiki wengine kuona. To be honest, hii haihitaji hata kuwa unajua mpira. Wachezaji wa Simba wako down. Wote wamegeuka kuwa wazee. Fitness level yao iko down.
Ndio.
Huo ndo ukweli. Na kwa bahati mbaya wamemtimua Etege Kimana, siku 20 zimepita bila kuwa na fitness coach kabla ya kucheza na ASEC. Hiyo ni mbaya zaidi. Kwa hiyo inakuonesha jinsi gani wamekuwa katika hali ngumu. Kwa bahati nzuri wameajiri fitness coach mpya, Bwana Kamari Bodaboss ametambulishwa jana.
Okay.
That guy amesoma Ujerumani, ni sports scientist, ni fitness coach, anaweza kufanya rehab kwa wachezaji, ana experience, wanajuana na Benchika kwa sababu amekuwepo USM Alger. So sifa yake nyingine pia ametoka Afrika Kaskazini. Yaani mimi nikisikia kocha wa viungo ametoka Afrika Kaskazini, then naweka tiki kwa sababu wenzetu wanazalisha makocha wengi sana wazuri wa fitness. So I'm sure naye atahitaji muda kurudisha hii fitness. Lakini jinsi gani Simba wanacheza na Jwaneng weekend? Kwa sababu haiwezekani urejeshe fitness ya wachezaji ndani ya wiki, ni ngumu sana.
Ndani ya wiki haiwezekani, ya.
Unahitaji mwezi, miezi miwili.
Na sio wiki, zimebaki siku kama tatu tu hivi.
Sasa dhidi ya Jwaneng ndo pale wachezaji, yani kama unatumia nguvu yako ya mwisho tumia, pata point 3. Kwa hiyo iko hivyo. Cha msingi tuwaombee Simba Sports Club waweze kupata matokeo kwenye hiyo mechi.
Kwa kutazama sasa vikosi vya timu zote mbili, tumalizie hapo Hans Rafael. Nani ambaye unampa karata yako kwa kupata ushindi, hasa ushindi wa matokeo kwenye huu mchezo?
Nani na nani?
Simba na Jwaneng.
Na Jwaneng. Ili swali huwezi kurudi Ijumaa kaka.
Ijumaa.
Mimi nitarudi.
Rudi Ijumaa nitakupa jibu.
Sawa. Yes, Hans Rafael amesema leo tuishie hapa, lakini turudi tena hapa hapa Ijumaa tuje kuzungumza naye, atatoa majibu ya swali langu la mwisho, na mimi naiacha homework kwake, lakini kwako pia iweke akilini. Ijumaa tutarudi hapa kwa Hans Rafael, atatupa nani hasa ambaye anakwenda kuibuka mbabe kwenye huo mchezo. Mimi naitwa Nicholas John. Maneno mazuri amezungumzwa na Hans Rafael, nyuma ya kamera yuko Brian James. Lakini wacha nikwambie, tunapoa nguvu na kampuni nzuri kweli kweli ya mabati hapa. Nazungumza na Mabati Bora TZ, ni wazalishaji na wasambazaji wa mabati aina zote kwa migongo mipana, migongo midogo, lakini bila kusahau mfano wa kigeni anapatikana kwa rangi zote na bei ya kiwandani. Wasiliana nao ili uweze kupata bati nzuri, bati bora, bati imara na nyumba yako uweze kuiezeka na paa yako ionekane ya kijanja zaidi. Lakini kubwa zaidi bwana, ukinunua bati kwetu utapata usafiri pamoja na misumari bure popote pale ndani ya ardhi ya Tanzania. Lakini kama itoshi, waranti yake ni ya muda mrefu, miaka 10 ya uangalizi, na pia ukinunua bati nyingi kuanzia 80 utapata simu ya kiganjani kama zawadi. Unasubiri nini? Waranti yake ni ya muda mrefu, fanya hivyo. Lakini wacha nikwambie pia tunapewa nguvu na Sullivan Provost, ni shule ya bweni kwa wavulana kuanzia kidato cha kwanza mpaka kidato cha nne. Tukutane tena wakati mwingine hapa hapa Data Sports. Data Sports, no bla bla. Kwa heri.